Kutokana na hali ya kimaisha kuwa ngumu, watu sasa hivi ukipita social media wamekuwa wakijaribu kuzungumzia vile vitu ambavyo kidogo vinawapa changamoto sana, hususa ikija ni katika masuala ya michango na vitu vingine kama hivyo. Washazungumza kuhusu mahusiano na tushaweka story hii ambayo Najide vile vile aliweza kuchombeza kidogo kwa kutweet. Lakini sasa hivi ukipita vile vile Instagram unaweza kukutana na mabango ambayo yanasambaa ya watu ambao wakionekana kama wana michango hii ya harusi kidogo inawapa changamoto sana kulinganisha na sasa hivi wanalalamika kwamba usawa umekuwa mgumu sana, unaelewa?
Hali si hali.
Ehe, hali si hali. Sasa MC Pilipili by the way ndoa yake inakaribia na anasema zimebaki siku 7 tu ndoa yake iweze kufanyika, umeona eh? Sasa ameweza kushare by the way video ambayo inamuonesha akiwa anazungumza kuhusiana na swala la watu watoe michango wamchangie na nini kwenye hii harusi yake. Ni kama anahamasisha wale watu wa michango na waliotoa ahadi basi watimize ahadi zao. Sasa ameweza kuweka video akaandika, ahadi ni deni, mlioniahidi kunichangia harusi yangu imebaki wiki moja. Ni muoe jumla jumla cute manner. Nitawashtaki kesi ya madai ya ise, nipigieni kwenye namba hiyo hapo. Serious jamani.
Watu ambao wametoa ahadi zao jamani, Bwana Pilipili MC wa taifa anasema kwa heshima na taazima kabisa, basi mumalizie michango yenu. Hakuna kitu ambacho kinaumiza kichwa ndugu yangu kama michango ya harusi. Yaani kuanzia harusi, maandalizi mpaka nakamilika, mpaka unaoa, yani umeona siku ya mwisho ile, pesa nyingi sana hutumika.
Yeah.
Na mitaani tumeona harusi zikiumiza sana vichwa watu. Umeona watu pambana zaidi ili pengine hizi shughuli ziweze kwenda sawa. Lakini kwa Pilipili naye anaamua kutumia sasa mtandao kuwakumbusha watu, jamani, mlioahidi michango yenu ikamilike. Au pengine labda ikitokea haijakamilika inaweza harusi kidogo ikashindikana, Inaweza ikafeli.
Sijajua bwana. Hebu tumsikie kwanza Pilipili akizungumza hapa.
Ndugu zangu wapendwa, wahenga wanasema ahadi ni deni. Niliposema nataka kufunga ndoa, mmeniahidi, nimetoa ahadi za michango yenu. Kwa hiyo moja kwa moja, kwa sababu tuliandika ahadi ni deni, imebaki wiki moja, takriban wiki moja, ambao hamjamaliza michango yenu ya kunichangia siku ya harusi yangu na wadai. Na kama hamtotoa mpaka siku ya harusi, baada ya wiki moja nitaenda kufungua RB, tawafungulia RB, maana na wadai. Msisahau ahadi ni deni, na wadai. Tafutana ubaya jamani, punguzeni.
Ah, jamani, mnaodaiwa na Pilipili michango yake.
Yani michango yake irudi mapema, yani mkamilishe mapema.
Tumeni michango yenu bwana. Ameweza kuweka namba yake by the way kwenye hapo kwenye hii posti kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwa wale wote ambao mnaona mlimwahidi Pilipili kumchangia kwenye harusi yake, basi fanyeni hivyo kwa sababu Pilipili bwana hataki kusumbuana na nyinyi, au sio?
Hebu tuongee kitu kimoja ndugu yangu, tuzungumze hapa, tutete kimya kimya, pole pole. Unajua unapokuwa na maandalizi ya harusi maybe makubwa, makubwa kabisa, labda unafikiria kufanya harusi katika uwanja wa mpira ule wa Uhuru, ujaze ule uwanja, umesema umetoa mahari mamilioni ya pesa. Sasa watu hawaamini kama hauna hela, wengine wewe anatuzingua tu, unajua zile mtu pengine anaamua kupotezea milioni 8.
Alafu kwanza mahari kalipa milioni 8.
Hiyo ni mahari tu, unajua zile. Lakini bado harusi kufanyika ni uwanja wa Uhuru pale. So kabisa hata watu wanapoona Watanzania au wao waliotoa ahadi zao wanasema huyu jamaa ila anazo. Sasa kuna haja ya kumalizia, kuna nio kuchanga.
Pilipili anajiweza.
So pengine usikute yale maandalizi ya mwanzoni yamepelekea watu kuwatia uvivu
Yeah, watu wamekuwa wazito kutoa michango.
wazito, kwa sababu jamaa ila anayo, unajua zile hela unayo mzee.
Alafu MC wa taifa, unajua MC pekee ambaye unaendesha gari ya bei kali BMW.
MC wa taifa, BMW, wewe na Diamond ndo zina gharama kubwa gari zenu. Kwa mzee, pengine maandalizi yako ya mwanzoni yametia uvivu watu. Sasa hapo una kizaazaa bado siku 7 tu. Hey.
Bwana aliongea, kuna video moja alikuwa anatamba sana, unajua bwana, wasanii tunaendesha magari makali tuko wachache sana, ambao tunaendesha BM tuko watatu tu.
Chache sana. Yeah, kwa hiyo yeah.
Na Aslay ameongezeka. Mara ya kwanza ilikuwa tu Diamond, Alikiba pamoja na yeye.
Yeye mwenyewe Aslay pia.
Sasa hivi Aslay naye, ingawa ya Aslay ni tofauti na zile za kwao.
Ndogo ndogo ya Aslay.
Yeah.
Kwa hiyo za zile kubwa zile.
So pengine ndivyo na nasema maandalizi yake ya mwanzoni, mipango yake ile mikubwa kabisa imepelekea kuwatia uvivu watu.
Yeah. Watu kwenda kuweza kupata moyo wa kuchangia.
Yeah, harusi mzee uwanja wa mpira ule.
Anyways guys, kwa mlio mwahidi michango MC Pilipili mtoeni bwana, kwa sababu imebaki wiki moja tu, anasema hawezi kumuoa Cute Mina jumla. So msimkwamishe Pilipili akashindwa kuoa alafu ikaonekana nyie ndo visingizio kwamba mlishindwa kumalizia michango yenu na yeye ndo maana ameshindwa kufunga harusi na Cute Mina.
Yeah.
By the way, alisema yeye mwenyewe anataka kufanya ndoa kwenye uwanja wa Taifa. Nakumbuka tumekutana leaders akaniambia da, nataka nifanye kama sio Taifa basi nitaifunga Mlimani City pale nje, ni mwage matenti pale nje pote pale nifanye harusi. Siku hiyo hakuna shughuli yoyote itafanyika Mlimani City zaidi ya harusi yangu.
Unajua hayo maandalizi au mazungumzo hayo kwamba hizo mbwembe ukikosa Uhuru pale stadium basi Mlimani City.
Mbwembwe mbwembwe za MC. Yeah. Au Taifa.
Lazima mtu huyu awe kabisa kwa haraka haraka, unaona kabisa huyu mtu ana hela. Kwa sababu huwezi kuzungumza tu.
Sasa pengine inawezekana ameandaa budget kweli, lakini anataka hii michango yake basi at least ije kufidia ile budget aliyotumia ili akianza maisha asiteteleke kidogo.
Kabisa.
Unajua, kwa sababu ndoa anaweza akatumia hata milioni 100, milioni 150, unajua kitu kama hicho.
Maybe.
Kwa hiyo at least kama akitumia hiyo hela basi asiweze nyinyi mumsaidie kurudisha ile hela ambayo ameitumia. Ndio nadhani tafsiri ya michango. Sasa watu wanadai kwamba ukipita kwenye comments hapa wanaambia bana sitakuchangia baada ya harusi.
Wewe. Yaani mtu akisema nitatoa baada ya imekula kwako. Kabisa yani, kabisa.
Bwana. Anyways, una mtazamo gani kuhusiana na hili? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Yep.